الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. الحمد لله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu yangu, ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kufaulu duniani na akhira kupatikana kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alahbabu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametutendea mema mengi sana, na moja kwenye mema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kututumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba kutuonyesha njia zote, haya ni mazuri, haya ni mabaya, musifanye hivi, fanyeni hivi, mfuateni huyu, ndiyo mkimfuata mwenda peponi. Ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mwanadamu ikiwa wewe unaambiwa mfuate huyu moja kwa moja kwenda Nairobi, fuata tu hili gari, ni sahali sana kuliko wewe kwenda kutafuta wewe njia uende, mara upotee, mara hujui hapa ni kuzuri, hapa ni kubaya. Lakini yule mtu ikiwa ana experience, amepitia, atapita njia za sawa, shortcuts, hakuonyeshi shida wala nini. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo, alhamdulillah, ni neema kubwa sana. Anakwambia sallu kama raaitumuni usalli, musalli mulivyoniona mimi nikisali. Haji pia vile vile, khudhu anni manasikakum, haji mufanye ninavyowaonyesha mimi, mpaka kuingia chooni muingie hivi, kutembea mutembee hivi. Ametupa adhkari asubuhi, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kutajwa hivi, jioni hivi. Yote haya ni neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kuna mambo muhimu alotuhusia na akatufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni muhimu sana tuyafanye kila siku na kwenye maisha yetu tukitaka kufaulu hapa duniani na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea adabu. Kuingia msikitini huingii tu, ametufundisha kuingia, unaingia mguu wa kulia, kutoka ni wa kwa kushoto. Ndani ya nyumba pia vile vile, ukiingia na mguu wa kulia na kutoka ni wa kushoto. Ametufundisha adabu sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuangalie kwenye adabu ambazo ametufundisha muhimu sana kwenye maisha yetu inshallah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwenye adabu muhimu sana ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapolala, tukilala, sallallahu alaihi wasallam ametuwekea dua itakayo kutuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutukumbusha pia wewe mwanadamu ni dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia lala kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, tayari unapata baraka. Bismika Allahumma, kwa jina lako, na jambo lolote ukalifanya kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala unahifadhika. Sasa unaposema bismika Allahumma, fanya nini? Amutu, mimi nafa. Sasa ni muhimu hapa ya kukumbusha kwamba wewe mwanadamu ni dhaifu. Wewe hapa unapolala wakumbushwa kwamba huyu usingizi ni ndugu yake mauti. Hapa unapolala, lala kwamba umesafisha moyo wako, lala kwamba weweza usiamke.
Bismika Allahumma amutu wa ahya. Unapolala kwamba haya maneno unayoyasema ukawa na yaqeen nayo kwamba mimi naweza kulala nisiamke, hizo dhulma unazo za watu ungezishika. Huyu mtu ambaye huzungumzi na yeye ungekuwa waendelea kujua kwamba mimi, manake hata wewe angalia, daktari tu akupe akwambie wewe hutopita mwezi moja, jambo la kwanza ni kufanya nini? Utamwona mtu yarakibisha ibada zake, kama ana dhulma, kama ana mambo, kama amemfanyia mtu mabaya, kumwomba msamaha na nini. Ikiwa daktari tu amekwambia wewe naona hutopita wiki moja, tahakikisha tasbihi unayo, sala zako za jamaa, kama umekoseana na mtu yoyote, warakibisha rakibisha mambo. Na haya ni kutukumbusha kwamba ewe mwanadamu, unapolala kumbuka kwamba huyu ni mauti, amutu ahya. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya ahbabu fillah, kwenye adabu za siku yako utakavyokuitumia siku yako, jambo la kwanza kabisa ni Allahu subhanahu wa ta'ala anapokupa neema ya kuamka tena ni kumshukuru. Jambo la kwanza, manake mwenyewe anasema wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitazidi kuwapa neema. Sasa unaanza na shukri kwamba mimi alhamdulillah, kule kuamka baada kwamba nimekufa, alhamdulillah alladhi ahyani baada ma amatani wa ilayhi nushur, namshukuru Mola wangu alonipa mimi uhai baada ya kufa. Ni wangapi wanaolala na wasiamke tena? Maskini amelala, alikuwa ana nini? Si alikuwa na nini ndugu yangu, ni wakati wake tu umefika. Man mata bisayfin au ghairihi taaddadat alasbab wal maut wahid. Mauti ni mbali, sababu ni mbali mbali, corona, heart attack, stroke, nini, ki corona, ki virus tu. Maskini alikuwa na malaria, kwani yeye mpaka amefika miaka 70 mara ngapi alikuwa na malaria? Mbona haikumua? Ni ule wakati unapofika. Sasa unapopata uhai wewe baada kwamba na wewe ulikuwa umekufa, ni neema kubwa. Alhamdulillah alladhi ahyani baada ma amatani wa ilayhi an-nushur. Shukrani nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ambao akifanya yeye ni mambo haya matatu muhimu. Alikuwa akimshukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake kusema alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi, nashukuru Mola wangu alionirejeshea mimi roho yangu. Manake tukilala roho zinachukuliwa. Alhamdulillah alladhi radda alayya ruhi. Ya pili anamshukuru nalo ni muhimu sana kushinda utajiri wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waafani fi jasadi, namshukuru Mola wangu alioniregesha roho yangu na nikawa bado nina afya yangu. Wangapi huwa wamekaa na taji walipokuamka tena hawezi hata kusimama, hawezi hata kwenda chooni. Sasa kule kuamka na kuamka kwamba una afya ni neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ya tatu akasema wa adhina li bidhikrihi, namshukuru Mola wangu alionipa taufiki akaniidhinia kwamba nimtaje, kwamba alhamdulillah mimi nimeamka. Alikuwa akiamka kusali tahajjudi na kusoma Qur'ani, yote akifanya haya yote alikuwa akimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mambo matatu muhimu, nashukuru Mola wangu alioniregesha mimi roho yangu, baada kuniregesha roho yangu akanipa afya, baada kunipa afya akanipa taufiki ya kufanya mema. Wangapi huwa roho imeregeshwa, yuko kitandani na simu imwamshe na bado asiamke kuswali, anaona hilo jua laanza kutoka, ataregea ajifinike tena vizuri na alale. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekupa taufiki, umeamka ukaenda ukamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ni neema inayopasa kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili muhimu alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye maisha yetu tuishi nayo, ayu ahbabu fillah, ni tajdidu tauba, kwamba turenew hii tauba mara kwa mara. Sisi aliyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, nyinyi mwakosea usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, Na mimi husamehe madhambi yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibnu adama khata, wote kila mmoja ni mwenye kukosa, lakini wenye kukosa bora ni wapi? Wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairul khatauna at-tawwabun, wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora ya wenye kukosa ni wale wanaokimbilia Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara. Ni muhimu sana, sote twakosa. Hujui kuna mambo wewe umefanya share yanakwenda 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 hata hujui, lakini kila ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la, mwenye kutubia na madhambi aliyoyafanya kumuudhi Mola wake, ukarudi ukatimiza zile sharti za tauba, kaman la dhanba la, anakusamehe Mola jalla jalalu. Sasa ni muhimu ya ahbabu fillah, kila siku wewe hujui ndugu yangu, ingekuwa unajua kwamba mtu hufa kwa miaka 70 ingekuwa ni sahali, ngojea bado mambo yako bado, mimi ni kijana, lakini hujui. Ndio Sayyidina Ali anasema radhiyallahu anhu, akasema ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati baghtatan walqabru sanduqul amal. Ewe mtu uloshughulishwa sana na dunia yako, kukusanya kukusanya, na uliosahau akhira yako, wa gharrahu tulul amal, kwamba umejipa tamaa, mimi bado mimi ni kijana, mimi nikipata nikiwa mtu mzima ndio nitakwenda nitafanya haji, nitasamehewa, nitafanya. Almautu yati baghtatan, ujue ndugu yangu, mauti huja ghafla. Mauti ingekuwa twajua kwamba yamjia mtu mgonjwa ingekuwa ni simple, lakini anaotembea hufa. Utapata mtu hapa amekuja yuasujudu amekufa. Utapata mtu yuko chooni amekufa. Mtu yuko jana jana tupata habari mtu ameinua ndege ameirusha, yuko juu pilot, kuinuka tu baada ya nusu saa hivi tayari yeye amekufa. Beba watu 200 300, hakujua maskini, amevaa kavaa mambo yake kujipanga, kumbe alikuwa amebakisha nusu saa. Almautu yati baghtatan, Sidna Ali anasema mauti huja ghafla. Walqabru sanduqul amal, huko tunapokwenda si pesa, si watoto, si kabila, si mimi ni president, si walqabru sanduqul amal, ni nyumba ya amal. Qur'ani yako, swala zako, mazuri yako yatakayokufaa wewe. Hasa jambo muhimu ayuha ahbabu fillah, alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila siku ni muhimu tajdidu tauba. Tauba, unapoamka shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jioni yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuatuamrisha tufanye, akasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ombeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusema ayyuhal mudhnibun, enyi wenye madhambi, ayyuhal mu'minun, waumini, kuonyesha kwamba mimi na wewe twakosa, ni wanadamu, ni madhaifu. La'allakum, hakika tuflihuna, mtafaulu mukirejea haraka haraka. Mumekosa njia ya sawa, umeonyeshwa ni hii ya kufuata kupeleka peponi, ukachukua kona, rejea haraka haraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosamehewa madhambi yake yaliyopita na yatakayokuja, sikize sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ayuhan nas tubu ila Allah, enyi watu tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, mimi losamehewa madhambi yangu kila siku mimi natubia mara 100. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, enyi watu rudini, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi losamehewa madhambi yangu yaliyopita na yatakayokuja, mimi humwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala msamaha kwa siku mara 100, mara 100. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100, mimi na wewe mara ngapi? Ambao twafanya twakosa masikio, macho, mikono, tumbo zetu, miguu yetu, tumezingirwa na madhambi. Wewe kule kutoka tu nje, hata kama huna intention, kule kutoka utaona mtu amejivalia vinguo ambazo hata zieleweki, Shetani akusukume kumwangalia ni mambo. Utafungua simu tayari waona mambo ya maajabu. Ukiingia kuangalia TV hata wewe huna intention kufanya madhambi, lakini tumezingirwa na madhambi. Hasa nasi alhamdulillah ni kukimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaambiwa wa addu alhuquqa ila ashabiha, mambo haki za watu ambazo unazo ni muhimu kila siku, kabla hujaingiliwa na usiku kulala, regesha kama umedhulumu, kama una haki ya mtu yoyote, kila siku hakikisha kwamba mimi najiandaa kwenda kukutana na Mola wangu. Hakikisha mimi kwamba mimi wewe, ikiwa kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari madhambi yote akusamehe tena akubadilishie kufanya mazuri. Ukienda kuingia kaburini na madhambi wakulaumiwa ni wewe. Yuko tayari akwambia mimi mwanzo ukifanya madhambi rahma zangu sikupanish pale pale, alafu mimi nakustiri. Allah yukutustiri jalla jalaluhu. Baada kutustiri wambia tuleteni tauba, baada kutuambia hivyo hutusamehe madhambi yetu. Baada ya hivyo kwa rahma zake akasema ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, wale wenye kuleta toba vizuri wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huchukua yale maovu akabadilishia akafanya mema. Hasa ikiwa wewe kila ndia funga Ramadhani kusamehe madhambi yako yote, simama qiyamu leila ama Lailatul Qadri madhambi yako yote, nenda haji madhambi yako yote, fanya hivi madhambi. Sasa umekwenda kwenye kaburi lako na umebeba madhambi na yeye alikuwa tayari kukusamehe, hakuna wa kulaumiwa isipokuwa ni wewe. Sasa jambo muhimu la pili, ayuha ahbabu fillah, ni kwamba haki za watu, hakuna jambo muhimu kwamba wewe haki za watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shahidi husamehewa madhambi yake yote isipokuwa deni za watu. Haki za watu ni muhimu sana. Wengine hatujali, wallahi ni kama mtu hutokufa, mtu utadhulumu jirani yako, utadhulumu ndugu yako, utadhulumu mtu mmeingia biashara pamoja, utadhulumu mayatima. Wewe hufi ndugu yako, wewe kaburini huingii peke yako, wewe hutokwenda kusimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hapo kaburini ukiingia utaingia na yale mali, ama umekuja mikono mitupu utakwenda na mikono mitupu. Ni muhimu sana, haki za watu ni hatari ndugu yangu. Mola subhanahu wa ta'ala atakusamehe, lakini haki ya mwenyewe utakwambia mregeshe mwenyewe. Utatoa wapi hapo? Hapo hakuna shida. Sala zako utapokonywa apewe yeye. Wewe ikiwa umemnyang'anya nyumba yake hapa ama ardhi yake, nafikiri utaweza kumregeshea ardhi? Mpe mwenyewe haki yake, sina. Chukuliwa sala zako, huyo atapewa. Chukuliwa haji yako uliohiji ya kupeleka peponi, utapokonywa wewe, atapewa yeye. Ikiwa haki za watu zimekuwa nyingi, utapokonywa upokonywe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwisho ataamrishwa malaika mtupe motoni. Amali nzuri umezifanya za kupeleka peponi, lakini utakwenda utakuwa umefilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Na moja waambiwa wanazuoni kwenye madhambi ni kwamba ile tauba kuchelewesha, kule kuchelewesha tauba pia ni dhambi. Taswifu tauba, kwamba ngojea, I will repent, mimi nitarudi kwa Allah, mimi bado mdogo, mimi bado hivi. Wajiona tu kwamba wewe bado, mara utaona ghafla umekuja kutembelewa na malakul maut. Ni hatari ya ahbabu fillah. La tatu tunasema, la kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, la pili tajdidu tauba, kila siku hakikisha umefutafuta machafu, wachukua mazuri yako. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kusamehe. Alafu la tatu alhadharu min tuli al-amal, kujipa tamaa sana kwamba mimi nitafika 70, mimi nikifika 80 mimi nitaenda haji, na haji akienda mtu samehe madhambi yake yote. Ndugu yangu, nenda kaburini ukatembee, utaona mwenye mwaka moja yuko kaburini, mwenye miaka 5 yuko, miaka 10 yuko, 30 yuko, 40 yuko, 100 yuko. Miaka yako, kuna rika zako leo wako makaburini. Sasa ni muhimu alhadhar, thumma alhadhar, kwamba wewe ashaitanu sawala lahum wa amla lahum. Mola subhanahu wa ta'ala anasema shaitani, bado wewe kijana, endelea starehe, fanya nini kila kitu, mara utakuwa ghafla waja kutembelewa na malakul maut. Ni khatari ya ahbabu fillah. Sasa Lingine ya alahbabu fillah ni kwamba jambo muhimu sana la nne, kutoka uamke mpaka ulale, jambo la muhimu sana kutafuta ni radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya utakayofanya kwenye mambo yako yote, mimi nafanya kutafuta radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Kabla hata pepo kuomba, umeambiwa omba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, pepo inakuja. Na uogope kwamba nisije jambo hili nalifanya kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Dua muhimu mzuri, Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna. Omba radhi alafu omba pepo. Wa a'udhu bika min sakhatika wan nar. Ewe Mola wangu, naomba radhi zako kutoka wewe hamu yako kubwa kila siku unapotoka nyumbani, hamu yako kubwa, mimi natoka kwenda kazini kutafuta riziki za halali, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Natoka kuswali, natoka kufanya jambo lako lolote, fanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hamu yako kubwa. Lau dunia mzima ikakupenda, hupendwi na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umefeli hapa duniani na akhera. Na lau Allah subhanahu wa ta'ala peke yake akakupenda, dunia mzima wakuchukie, alhamdulillah, umefaulu hapa duniani na akhera. Ndugu yangu, hakikisha jambo lako lolote unalolifanya, najenga misikiti natafuta radhi za Allah, mimi naenda kuswali natafuta radhi za Allah, natoa hii ni sadaka natafuta radhi za Allah subhanahu. Hamu yako kubwa kila siku ni kupata radhi. Ukiondoka umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaingia kwa leo wanaonadiwa, ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nawe utaondoka ilhali umepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Amekosa nini mtu aliyoondoka duniani aliyopata radhi za Allah? Huyo aliyokuwa milionea akawa bilionea amekosa radhi za Allah. Wewe uliokuwa maskini huna mengi, lakini umeondoka na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, umefaulu hapa duniani na akhera. Ndugu yangu, hayo mali hayo mabilioni na nini atayawacha hapa. Amekuja hana kitu na ameondoka hana kitu, mikono mitupu. Sasa hamu kubwa ndugu yangu ni al-ikhlas. Fanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wal istidadu lil-akhirah, na kuwa wajiandaa, mimi siku nitakutana na Mola wangu. Kila siku kwenye mambo yako yote, usiwe waenda tu ndugu yangu, waenda tu, mimi najiandaa kwamba kwenda kukutana na Mola wangu. Jambo la tano muhimu, ayu alahbabu fillah, ni kwamba shari zako ama kwenda kusumbua watu jizuie. Ikiwa huwezi kumsaidia ndugu yako, at least usimsumbue. Jaribu kumsaidia, jaribu kumpa nasaha, jaribu kumwonyesha. Ikiwa huwezi, usiende. Unamwona ndugu yako amefedheheka na ukaenda wewe ukaeneza. Ukiweza kumsaidia, kumhifadhi, kumstiri, kumpa nasaha vizuri, alhamdulillah. Hukuweza, usisaidie machafu kueneza. Muhimu. Wangapi utaona mwenzako amepata shida, matatizo, kwa ulimi wako utamtukana, utafanya, utasambaza machafu. At least ikiwa huwezi kufanya. Na muhimu muhimu ndugu zangu ni kwamba kila siku jambo muhimu alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam litakalo kutufanya sisi kufaulu hapa duniani na akhera ni kusafisha nyoyo zetu. Muhimu tusiwe tumelala kuna hikdi, hasadi na hayo maradhi ya moyo yote mabaya. Hapa ndipo anapoangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum. Allah subhanahu wa ta'ala kuangalia uko kiasi gani wewe, wala bank balance yako ni ngapi, walakin yanzuru ila qulubikum. Na hapa ndipo anapoangalia Allah. Anatuambia siku ya kiyama tunapokwenda, yauma la yanfa'u malu, mali haitakufaa isipokuwa ikiwa umetumia vizuri, wala banun. Hapa leo ukiwa na shida zako, watoto wako wanaweza kukimbilia, mali yako unaweza kuhonga, kufanya kunini, mambo yakaenda, lakini kuna siku utasimama mbele ya ahkamul hakimin, mali yenyewe huna, manzo huna kabisa, Hata yakakufaa kule unayo wewe ukatoa shilingi. Wewe mto wa kuingia kwenye kaburi kulalia huna, wala mchanga wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, moyo ulosalimika na mabaya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa akambashiria sahaba pepo, akasema yule atakayeingia sasa ni mtu wa peponi. Mara kadhaa, mara nyingine akasema yule huyo huyo aliyoingia akienda kuulizwa nini siri, akasema mimi usiku nikilala husamehe, moyo wangu na uhakikisha kwamba mimi moyo wangu uko tahara. Lakini sisi hikdi, hasadi, jirani sizungumzi, ndugu yangu mama moja baba moja sizungumzi, mwingine mpaka babake hazungumzi miaka miwili, mwingine yotoa wasia, huyu jeneza langu asilifuate, mwingine subhanallah. Mpaka lini? Huyo utakaye kunini mara ainue mikono akuombe Mungu we ni sababu ya kupata rahma. Sasa muhimu nyoyo zetu, tunafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna ya kuishi. Tutaishi na watu, tutapatana na matatizo na nini. Samehe upate kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye siku yetu tunavyokwenda, ya ahbabu fillah, mambo muhimu ni hifdhul lisan, kutoka uamke, watoka kwenda msikitini, watoka kwenda kazini, hunu ulimi wako uhifadhi. Wangapi watapata kuenda daraja kubwa sana kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimi wake? Kuna watu hawalali usiku wa Ijumaa kama leo mpaka nini kumswalia Mtume mara 100,000. Sasa ni muhimu ya ahbabu fillah. Kuna mwingine naye maskini ulimi huyu huyu hutumia, anasengenya, anatukana, anaufanya, unampeleka chini ya jahannam waliyadhu billah kwa sababu ya ulimi. Hasa mambo muhimu kila siku, wasia muhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhakikishe ulimi wetu, tuhakikishe viungo zetu ni neema. Kuna mwenzako yojaribu kuinua mkono hawezi, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ni neema, tumia kwa njia ya kumridhisha. Kuna mwenzako hawezi hata kusimama, wewe unaweza kusimama, kuweza kutembea, usiyatumie yale miguu ukaenda kutafutia riziki za haramu. Kuna mwenzako tumbo ana maradhi, chakula hakimwingii mpaka vipai, ukipewa wewe usichukue chakula cha haramu kukiweka. Kuhifadhi viungo zetu, kuhifadhi ulimi wetu kwa siku yetu kwenda vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametuchukulia dhamana, dhamana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yadhmanu li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, nani atakayenichukulia mimi dhamana ya ulimi wake na la dhamana ya tupu yake asitumie vibaya, admanu lahu aljanna, na mimi ni dhamana kwamba mimi wewe utapata pepo. Lakini hatuzitaki hizi zote. Ulimi ni huyu huyu, utajiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku akitubia mara 100. Wewe waenda na twaenda, alhamdulillah, na twaona wa kwanza kuingia peponi ni sisi. Tujihakikishe ya ahbabu fillah kwamba tujihifadhi kwenye mambo muhimu. Lingine hapa duniani ni mazra'ul akhirah. Dunia hapa mazra'atul akhirah, kwamba ni pakutuma pa akhirah. Hapa ni kama shamba la akhirah. Ndio Saidina Ali akasema, al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Leo hapa ni kuchota chota mazuri, sala, saumu, sadaka, tabia njema, mambo mazuri, kutendea watu wema, kila kitu. Kesho ukishaingia kwenye kaburi lako ndio alhamdulillah. Isipokuwa wale ambao ni clever huwa wamefanya kuna sadaka jaria, kuna mambo ameyafanya, zile amali zake bado anaendelea kuzipata. Lakini wengine Mtume wa sallam akasema, idha mata ibnu adam qata amalu, amali zake ukatika pap, zimekwenda. Lakini kuna mtu baada ya miaka 1000, sasa aliyojenga msikiti huyu, baada ya miaka 10,000 malaika wanaendelea kuandika. Alhamdulillah. Sasa ni muhimu nasi tukusanye amali nzuri. Hapo tunapokwenda tunaambiwa wa ghadan hisabun wala amal, ni hisabu tu. Kitamani niregesheni roho yangu, la'alli a'malu salihan fima tarak. Utaomba mauti ukishakujia, niregeshe ya Rabbi, nifanye mazuri, nitoe sadaka, nifanye. Utaambiwa kalla, kwisha, wakati ushapitiwa. Ni muhimu sana ya ahbabu fillah, kila siku ujione kwamba mimi Kila siku ikienda umechukua step moja kwenda kaburini kwako, one single step closer to your grave, umekwenda karibu na kaburi lako. Ikiwa last year ulikuwa na mwaka moja, sasa umebakisha wakati kidogo. Na kitu muhimu kujua, baada ya miaka 100 sote hapa takriban tutakuwa tukuja kwenye makaburi yetu, kila mmoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msione makaburi ni makaburi, akasema imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari niran. Makaburi hayo hayo, kuna ndugu yako huko kwenye mambo ya ajabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea anasema hawa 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 wawili sasa hivi wanaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye makaburi. Tusione kaburi ni hivi hivi, lakini unaipamba wewe mwenyewe hapa leo. Ndio Saidina Ali pia akasema faman banaha bikhairin taba maskanuhu, mwenye kuijenga kaburi lake akaipamba na akhera yake akaipamba, taba maskanuhu, waenda mahali pazuri. Waman banaha bisharrin khaba baniha, aliyoijenga kaburi lake na akhera yake kwa machafu mabaya, dhulma, waenda pabaya ndugu yangu, na ni hatari sana. Ayuha alahbabu fillah, la kumalizia insha Allah taala ni almubadaratu bilwasiya. Jambo muhimu sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba wasia wetu tuwe inajulikana muhimu. Una deni za watu, una haki za watu, una amana za watu, lazima julisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mu'min ambao ana uwezo, una pesa, una nyumba zako, una mambo yako, usipitiwe na siku mbili ila umeandika, umejulisha, mimi nina deni fulani, mimi kuna amana fulani iliyoko nyumbani, mimi watoto wangu nataka fulani aniangalie. Lakini sisi huenda tu umuulize mtu lini last umeandika wasia wako, atakwambia hata miaka 20, kabla miaka 20 sijaandika. Mimi ni miaka 70 bado sijaandika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuandike. Leo mtu atakuja kutokea, manake sisi kabla kusali ni kuondoa ile dhima, kabla mtu hajaswaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataa kumsalia mtu, sasa utasema maskini mimi nitakuja kusema haya dhima nimeichukua mimi mwenyewe, si ndugu yangu aliyokufa, nipate mtu amekuja na bili ya milioni 40, nitoe wapi mimi? Nifanye nini mimi? Hasa ni hatari. Ama mtu aje asingizie, kama moja maskini amezoea kila mara kuombea watu, ndugu yetu aliyokufa tumsamehe, na kama mtu ana deni aje atuambie. Maskini akatokea kule nje sema mimi nina deni. Ehe, kiasi gani? Kiasi fulani. Kabla miaka mingapi umempa? Ni kabla miaka 7. Aba pole akhi, maskini tulikuwa tukimsalia ni mtoto mdogo, nimesahau mimi tu. Huyu ilikuwa ni mtoto mchanga, huyu alikuwa na miaka 3 tu. Ni vile mimi nimezoea kusema, leo nikasema kumbe wewe maskini. Hasa ni muhimu ya ahbabu fillah, tunaishi, tuishi tukijiandaa kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi na watu vizuri, tuishi na akhlaqi mzuri, tupambe kaburi yetu, tuishi tukikumbukwa kwa wema, tuishi na watu kesho wakitutaja tuwatutaje kwa wema, tuishi kwamba tuandaa sisi kesho nikiondoka nimewacha mazuri hapa duniani, yataendelea khairati zangu, hata kama ni kidogo, hata umechangia misikiti. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wenye shida, matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulie. Ndugu zetu wanaouawa huko Palestine, Lebanon na dunia mzima wanaoonewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe nusra inshallah ta'ala, na waliokufa Allah Subhanahu wa Ta'ala warehemu, au taqabbal min ash-shuhada inshallah ta'ala. Wagonjwa walioko hospitali, walioko hapa, waliojilazimisha kuja, walioko masafari, Allah Subhanahu wa Ta'ala pe shifaan ajilan ghaira ajil, na kila mwenye haja zake Allah Subhanahu wa Ta'ala msatatulie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.